Neema Mwakalinga.
Dada wa darasa.
Wao kwa ajili ya ninyi nyote. Baada ya kusema hayo, nipende kuwapongeza na kusema asanteni sana.
Hatujahitimisha, nimkaribishe kameramani hapa ana la kusema dakika chache.
Jamani, hongereni sana.
Sasa.
Nataka niseme neno moja tu la utangulizi. Baba yangu mimi kuna siku akaniambia, ilitokea siku moja nikiwa natembea, kaa napewa mambo vipi? Fresh, poa. Ha? Baada ya miaka fulani hivi nikasikia nikawa naambiwa shikamoo baba. Shikamoo baba, shikamoo baba. Miaka inavyoendelea naambiwa shikamoo mzee. Shikamoo mzee. Alafu mimi nikijiangalia sasa hivi naenda miaka kadhaa, yaani siamini kama ndo nimeishi, yaani naona kama nimeishi miaka miwili mitatu hivi, muda mfupi tu. Lakini kuwa house. Nilikuwa kusema baba, yaani nikaanza kushangaa nikakumbuka yale maneno. Anyway, ninashukuru sana. Lakini naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu aliye mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha mpaka siku hii ya leo. Na ni washukuru meza kuu kwa mipango ambayo ilipangwa mpaka hao wenzetu wamepata wepesi wa kukabidhiwa vyeti vyao. Jamani, makofi mengi tafadhali. Vumbi la pale linaendelea kupungua taratibu, wala usiogope. Sawa jamani. Na wale wenzetu ambao wanatarajia wapate fani za uuguzi, udaktari, bado tunawakaribisha, nafasi bado zipo. Wale wadogo zenu, ndugu zenu, majirani zenu, tunaomba wawalete. Kwa kumalizia jamani, wengine lakini wengine wanaona ni kitu kikubwa sana. Hebu naomba tuwe kwenye level moja, tukiheshimu, tukakitendee haki. Ninyi sio participant tena, sio washiriki tena. Kwa ratiba na utaratibu unaenda kutengenezwa, ninyi ni watumishi wenzetu. Maanake tunazungumza kwenye meza moja, si ndio jamani? Nitarudia kusema yale niliyokuwa nikiyasema tukiwa kule. Nidhamu kazini, tuheshimu, si ndio? Nashukuru mmesema nimevaa na kasuti, nashukuru sana. Lakini hata ukiwa unaweza kuvaa hivyo. Ukienda mbele ya watu umevaa kwenye mivao fulani ambayo hawajaizoea, hawataiamini huduma yako. Ili huduma yako iaminike, ni vile utakavyoonekana mbele ya